Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani kwa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa niaba ya wachezaji wa timu ya taifa niko hapa kwa kutoa shukrani kubwa kwa kuweza kutupa nafasi hii ya kuweza kuja hapa leo kuwa pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, sisi tumejisikia faraja kubwa sana kwa kuweza kuwa hapa leo kushinda na wewe hapa. Hatuna maneno mengi sana zaidi ya kukupa shukrani, na tunaamini umefanya hii kitu kwa kuweza, sisi kwetu tunajua ni deni kubwa na tuna kazi kubwa sana mbele yetu. Imani ninayo mimi katika nafsi yangu na wanajeshi wangu kwamba tutaweza kufanya kazi, tutajitolea kwa moyo, tutapambana ili tuweze kufanya vizuri hiyo mechi ambayo inayofuata na tuweze kuqualify katika mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais, huwa tunapata salamu zako nyingi sana kutoka kwa Waziri wa Michezo Dr. Addison. Huwa tunafarijika sana, tunaamini kwamba upo karibu na sisi muda wote, na kila ambapo tunapokaribia, tunapoingia kambini, salamu hizo huwa tunazipata na tunaongea wachezaji, na huwa tunapeana moyo sana kwamba tunajipa moyo kwamba rais yupo pamoja na sisi, wewe ni mzazi wetu, na sisi tunalitambua hilo kwamba hatutaweza kukuangusha, tutapambana sisi vijana wako tuweze kufanya vizuri. Viongozi wamesema kwamba tangu tulivyo qualify mwaka 80 wengi wetu hapa tulikuwa bado hatujazaliwa, na hiki kitu kilichotokea sasa hivi ni kama motisha Mwenyezi Mungu katupa kwetu sisi tuweze kutengeneza historia nyingine, na imani hiyo kwamba tutaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kubwa sana kwako Mheshimiwa Rais. Sisi tunashukuru sana kwa uwepo wa kuja hapa leo, na tunaamini uwepo huu wa leo hapa ni chachu ya kuweza kufanya vizuri sisi katika haya mashindano. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa, hatuna neno lingine zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu aweze kukubariki, akuepushe na mabaya yote, uweze kufanya kazi yako vizuri. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa niaba ya nahodha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta.